Asalamu alaykum.
Salam. Nilikuwa nakufuata wewe.
Wema. Mimi natoka.
Ah, nilikuwa na shida sana na wewe.
Ah, shida nini tena?
Ah, nina matatizo nyumbani. Nikasema nije tuongee kabla mambo hayajakuwa makubwa.
Lazima turudi nyumbani.
Sijui wewe, mimi nakusikiliza, mimi naweza tu kukuelezea.
Njoo, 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 njoo. Kote kwangu, kote kwangu. Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Shida nini?
Mimi bwana, mume wangu ananisumbua sana. Kwanza amekuwa mlevi kupindukia. Anachelewa kurudi nyumbani. Siku nyingine anarudi nyumbani mpaka asubuhi. Ni kitendo ambacho mimi kinanikwaza. Ukimwambia yeye ni mkali kama pilipili, alafu hajali, haoni kama vile anavyofanya ni tatizo, haoni kama vile anavyofanya anasababisha ndoa yetu kuwa hatarini. Mi siwezi kuwa navumilia kila siku mtu anafanya vitu kama hivyo. Ukishika simu yake mambo ya ajabu ajabu, na anapotoka akitoa mguu pale nyumbani mpaka anapofika kupiga simu apokei mpaka anarudi. Yaani akijitahidi anatuma meseji hiyo, nitakupigia, basi ile nitakupigia mpaka anaporudi nyumbani. Na hata anaporudi nyumbani akikuta chakula hali, atakaa atazuga, na hata kama akirudi mapema anakuwa kalewa, na hata kile chakula chenye hakili. Amefikia hatua jana usiku amelala chini. Mimi naamka namkuta amelala chini. Kaingia saa ngapi mimi sijui. Amelala chini. Kweli anafikia hatua kulala chini. Nyumbani hali anafikiria mimi nitaishi maisha gani?
Bado hujaniambia tatizo.
Tatizo mume wangu ana mwanamke mwingine.
Bado wewe hujasema tatizo. Yaani mimi nataka nijue tatizo nini ilokufanya wewe unakuja hivi, unakuja nyumbani. Yaani tatizo nini?
Sasa mshenga, hali ikiendelea kama hivi, mi siwezi kuvumilia kama hivi. Nataka tuongee ili mradi tuweke sawa.
Aha. Sasa hapa nilichogundua mimi kwamba tatizo unalo wewe la uvumilivu, si ndio?
Ndiyo.
Yaani huna uvumilivu.
Sasa nitaumia kila siku, nitakuwa binadamu aina gani?
Kwa nini uumie na vitu visivyokuhusu? Yaani unaumiaje na vitu visivyokuhusu?
Mshenga yule mume wangu unajua.
Wewe
Nitaacha kuumia.
unaumia na nini?
Mtu analala nje jamani. Ah.
Alali nje. Ah, jamani, jamani, jamani. Aba, unajua nyinyi mnapoolewa wadogo mnashindwa kupewa darasa. Sawa? Nyinyi mkitunzwa mabeseni, mkitunzwa makabati, mnaona mmemaliza. Elimu ya ndoa mpewi. Elimu ya ndoa iko hivi. Kwanza, mwanaume aulizwi uko wapi? Mwanaume aulizwi unarudi saa ngapi? Mwanaume aulizwi unaenda wapi?
Lakini yule mwenzangu
Hayo maswali matatu utakiwi kumuuliza mumeo. Hapa sijaongelea muuni. Mumeo utakiwi kumuuliza uko wapi, unaenda wapi, unarudi saa ngapi. Marufuku hilo swali. Na kuhusu kamweso, muache mtu apongeze nafsi yake, muache mtu akonge nyoyo. Wanaume tunapitia mambo mengi kweli kweli, ikitokea tukawapa nafasi ya tunayoyapitia sisi, mngetuonea huruma.
zile pombe zake zimezidi, hapana.
Sio kuzidi. Tafsiri ya pombe kuzidi, unatakiwa uangalie wewe unakwama wapi. Unakula huli, unavaa uvai. Kwa sababu mtu analewa, lakini wewe unakula asubuhi, mchana, usiku, unavaa mabaya, unavaa unapendeza, simu yako haiwezi kukosa salio la kupiga, kifurushi kwenye TV yako hakijawahi kuisha.
Oh.
Changamoto iko wapi? Mwache mtu anywe pombe, mwache mtu anywe. Tena uzuri, mtu anakunywa pombe anarudi nyumbani. Angekuwa anapotea.
Ndio kurudi asubuhi, kurudi nyumbani, kurudi asubuhi.
Mwanaume hata akirudi baada ya mwezi, baada ya miaka mitatu kwake, alikuwa anatafuta.
Ah. Sawa, bila taarifa yoyote.
Anampa taarifa nani?
Kwani ndani kamwacha nani?
Taarifa mwanamke ndo anatakiwa atoe taarifa. Mwanaume anasikia mwanaume anatoa taarifa wapi wapi?
Sawa, nijulishe.
We nani?
Mi mkewe.
Jamani, jamani. Hapo sasa wewe unakuwa unachukua cheo cha mama, sio mke sasa. Mama ndo anatakiwa ajue mtoto wake yuko wapi. Mama ndo anatakiwa ajue mtoto wake anafanya nini. Mke wewe jukumu lako ni kumuombea huko aliko awe safi na salama. Akirudi unasema asante Mola kwa kumrudisha mwenzangu. Basi.
Hivi sawa, ameondoka, chochote kimempata, wa kwanza kuulizwa ni mimi kwa sababu ni mume wangu.
Wewe utaulizwa na mtu yoyote zaidi, utapigiwa simu tu, utaambiwa mkeo 1 2 3. Hivyo vitu vingine vya nini?
Usiseme hivyo, jaribu kuvaa viatu vangu.
Alafu hilo swala nasema kila siku, viatu vyako haviwezi kunitosha mimi.
Usiseme tu kwa kutetea tu.
Navaa 43, wewe unavaa 28. Viatu vyako vitanitosha vipi mimi jamani? Zama vitanitosha vipi mimi? Ila wewe unachokwama ni kuingilia maisha ambayo yatakuumiza. Unaachiwa kodi ya meza ya kutosha, vyakula vipo, friji limejaa, store iko vizuri. Unaenda kuumia na kitu gani wakati mtu anarudi muda wote saa yote nyumbani kwake?
Nisikilize, mimi sijatoka kwetu kusema nilikuwa sili.
Wewe jeuri, wewe jeuri.
Nilikuwa sili. Mimi mwenyewe kwetu nilikuwa nakula. Pale nimekuja kuishi naye yeye.
Sasa kwani unaishi na nyani pale?
Sasa kwa nini nisijue kuhusu yeye?
Huo sasa unakuwa nini? FBI, upelelezi. Huo unakuwa upelelezi. Kwani unampeleleza mtu namna hiyo?
Mimi pia kwetu nilikuwa nakula. Nimekuja kwa sababu ya ndoa. Sio kama unanielewa vizuri.
Na ndoa, mwanamke ni mlinzi wa nyumba. Awe ndoa inasemaje?
Sawa. Ni mlinzi wa nyumba.
Wa nyumba. Sasa
Kwa nini sijue chochote kuhusu yeye?
mwanaume ndo anatakiwa ajue chochote kuhusu wewe. Wewe una kazi gani mpaka ujue chochote kuhusu mwanaume?
Na wanachosema na kwa kuwa mwili mmoja iko ina maana gani? Kulala tu.
Mwili mmoja wapi alikwambia mwili mmoja bwana? Mwanaume ana mwili wake, sema wewe katoka ubavu wa kushoto. Wewe unafikiri mwanamke kaumbwa kama mwanaume? Wapi? Wapi imeandikwa hivyo? Ameumbwa mwanaume, badala ya Mungu kuchoka akachukua ubavu wa kushoto kafanya je, katokea mwanamke. Wewe unafikiri umetimia? Ndio maana unatakiwa ukae nyumbani. Mimi nikisema hivi, mwanaume akisema yale majukumu yake akupe wewe. Wewe mfano mdogo nakupa. Mwanaume anaamka kila siku asubuhi, anaenda pasikojulikana, anarudi jioni au anarudi usiku. Watu wanakula mchana, wanakula asubuhi, wanakula usiku, watu wanavaa, wagonjwa wanatibiwa. Huyo mwanaume huyu?
Na shughuli zote za nyumbani anafanyiwa, ambao ndo mimi mkewe.
Nisikilize wewe bwana, wewe shughuli gani nyinyi msitaki kujiongopea na shughuli, mimi mnaniboa. Siku moja wewe ulete chakula tu nyumbani. Shughuli, shughuli. Naleta mambo ya ajabu ajabu hapa, unakaa unaongea vitu.
Mimi naona ndoa yangu iko hatarini kwa sababu sipati hata ushauri mzuri wa kueleweka mshenga.
Ndoa haiko hatarini. Wewe hatari unaileta wewe. Hatari unaileta wewe, nakwambia. Hatari unaileta wewe. Mfano mzuri, ngoja nikupe mfano. Adamu alikuwa anamhudumia Hawa kila siku. Anaenda kumchukulia matunda, anaenda kumchukulia nyama, anaenda kumchukulia nini, anakula. Lakini siku Hawa alivyoamua kumhudumia Adamu, kilichotokea? Walifukuzwa bustanini. Mwanamke sio mtu wa kuleta chakula nyumbani, marufuku.
Sawa, yote afanye, basi awe na heshima, atambue pale kuna mke wake.
Huwezi kumfundisha heshima mwanaume. Wewe sio mama yake, wewe mkewe. Jamani, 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 usichukue cheo cha umama. Wewe simama pale pale kwenye pointi yako. Wewe ni mwanamke, wewe umeolewa pale, wewe mke, wewe sio mama.
Sasa ajali hata mimi niko pale jamani.
Anajali na ndio maana anarudi nyumbani.
Mimi naona hata ajali kwa staili hizo anazozileta, wewe unasema tu nisikilize ninavyosema ajali.
Angekuwa ajali asingekuwa anarudi nyumbani. Wewe nilichoona wewe mkorofi, nilichokiona wewe mkorofi, wewe mjeuri, na wewe ndoa imekushinda. Ile unazunguka zunguka tu, ila ndoa imekushinda.
Mimi ndo ninaofanyiwa mambo yote hayo, imekuwa tena mimi ndoa inanishinda.
Ndoa imekushinda.
Kwa maisha hayo nije kupata mawazo, nije kupata stroke, pressure, mtoto mdogo kwa sababu ya mwanamume ambaye tumekutana utu uzimani mwenzangu.
Nasemaje? Nasema hivi, ndoa imekushinda.
Wewe tu unashindwa kuweka sawa tu, ndo hicho nilichokiona kwamba wewe unashindwa kumwambia yule, kumuelekeza anatakiwa aishi vipi.
Sasa siwezi kumwambia mtu aliyekuwa sawa. Mtu yuko sawa unamwelekeza nini? Mtu yuko sawa hana alichokosea. Pombe sio tatizo.
Sawa.
Na afadhali mtu angekuwa anakunywa pombe arudi nyumbani. Anarudi nyumbani eti wewe unaanza kumpangia mtu eti anarudi asubuhi.
Vipi kuhusu mimi sasa?
Unataka na unywe pombe? Wapi imeandikwa?
Kunywa pombe za nini?
Wewe unataka nini?
Afikiri kwamba mimi nina tatizo gani, naumia vipi, akiniacha vile ndani anaondoka.
Uli. Wewe unaumwa? Wewe mimi ushanishinda safari Yesu wewe. Ushashinda. Wewe kama unataka Ndoa yako ivunjike. Sawa? Sema taongea naye, itaandikwa talaka, atachukua mwanamke mwingine. Wanawake wapo bwana.
Yaani najuta, yaani wewe ndio umekuja kunivuruga kabisa, sio kunisaidia.
Vipi ndugu yangu?
Ah, Musa.
Kama kawa?
Kama kazi. Wapi? Swali lake.
Eh, kama kawa.
Ah. Wewe uko unaelekea?
Mimi naingia zangu shop hapo.
Ah, unaingia shop.
Eh.
Basi mimi hapa nilikuwa nazurura zurura kidogo.
Mm.
Nikasema nishuke mtaa chini hapa.
Mm.
Nikamwangalie jirani yako ule Kevo.
Ah, unaenda kwa joka pale?
Eh, nataka niende kwa Joka pale.
Mbona unatembea kama unachechemea nini?
Hmm?
Vipi? Mbona unatembea hivi?
Ah, mimi naumwa ndugu yangu, naumwa. Hapa bwana, hali yangu sio nzuri.
Eh.
Eh, kwa hiyo naenda kumcheki mzee mwenzangu pale.
Eh.
Anielekeze sehemu yoyote ya karibu nikapate huduma. Sababu si unajua mimi huku mtaani kidogo bado mgeni mgeni, na nyie ndo mmenipokea ndugu zangu.
Ah, see.
Eh, kwa lazima nipate sehemu ya karibu bwana.
Pole. Kwa hiyo hujaenda kupima?
Bado nimesumbuliwa hapa na homa siku mbili tatu hizi.
Mm.
Eh, kwa hapa nataka nikapime kwanza
Mm.
nijue tatizo nini. Eh.
Aise, unajua sasa hivi matatizo ni mengi. Kwa hiyo sasa unavyoona mwili umbadilika haraka sana, inatakiwa uhakikishe una cheki afya, kwa sababu yaani sasa unaweza kukuta kitu kipele tu kinakuja kinakutoa roho.
Mm.
Eh, kwa hiyo inatakiwa uwe sana makini. Sio unaacha ugonjwa unakuwa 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 mpaka unakuja kuzidiwa. Tatizo unatibika shilingi 1000 unakuja kutumia 50,000.
Mm.
Ya sasa inakuwa sio, alafu sasa maisha yamebadilika. Sasa hivi inatakiwa watu sasa wanajitambua sana.
Mm.
Eh, kwa hiyo kidogo tu unatakiwa ukacheki afya, sio kwamba eti kidogo unakunywa kunywa mapanado manini manini, sio kweli.
Inakuwa haipendezi eh?
Eh.
Ah, na mimi hapa naona kabisa nilipofikia inabidi nipate tiba, sababu la sivyo ndugu yangu hali inakuwa mbaya, kwa mbaya kweli.
Mm. Mm. Ni kweli. Sasa hilo ni tatizo pia, kwa sababu kama kijana unafuga ugonjwa mpaka unafikia stage, maana mtu akikuona tu anajua kabisa wewe unaumwa.
Mm.
Hiyo naye sio nzuri.
Mm.
Eh, sio nzuri kabisa. Unaona, kwa sababu ugonjwa hata ukiuacha muda mrefu kwenye mwili wako hauna cha kukusaidia zaidi ya kukuharibia. Eh, bado unakuchelewesha, mwisho wa siku utakaa chini muda mrefu, utashindwa kufanya mishemishe zako kwa sababu ya kuliacha tatizo kwamba utapona kesho, utapona kesho bila dawa. Unaponaje sasa?
Ndo hapo natimiza maneno ya wahenga, ficha maradhi kifo Mungu.
Eh, uwezi kifo umbua. Eh, kwa sababu wewe unaweza kukuta hapa ulikuwa tu na mafua ya kawaida. Unayaacha mwisho wa siku mpaka yanakuja yanakuwa malaria, yanakuwa nini, yanakuwa nini, yanakuwa tatizo.
Ah, kwa mimi hapa anko, labda tu nikwambie, mwanzo sikudhania kama itafikia hapa nilipo, nilijua tu kawaida, lakini hapa napoelekea ndugu yangu inabidi nipate tiba.
Mm. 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 Mm.
Eh, inabidi nipate tiba.
Mm.
Yaani mimi mwenyewe nafsi yangu nanituma kabisa nielekee hospitali. Hospitali au hata kama huku kuna pharmacy yote kubwa kubwa ambao wanafanya vipimo, nipate dawa tu nijiuguze kidogo.
Mm.
Eh, bwana.
Ah, sawa. Sasa alafu kwenye masuala nini ya pharmacy haya. Sasa yule bro wangu samjua yule?
Bro wako anampatapata, lakini yule hivi anaitwaga nani?
Mm.
Mimi namuonaga onaga tu.
Mm, wewe bro mjui bro? Si daktari yule.
Yule blaza yako dokta?
Yule mfamasia tena sasa hivi kaenda kuongeza tena elimu sasa hizi kitengo.
Ah?
Mbona mtaani kote hapo tunamjua. Wale dada wanatoa mimba.
Ah.
Ah, wote lazima ukutane naye. Yaani mtaa huu hakuna dada mjanja anayetoa mimba ajui ajuani na bro. Sababu bro ndo michezo yake sasa hizi anachokonoa sana mimba mimba hizi nini nini, si unajua?
Ah. Mm.
Eh, wakina Nanga wanaenda sana kuchukua dawa pale.
Kwa yule blaza yako?
Kwa hiyo sasa mbona watu wakubwa wengi tunapokea dawa pale?
Ah, mimi nilikuwa sijui ndugu yangu.
Unajua, yaani hata wale wanani watu wanaendaga kwa madawa ya TB sio nini au sio? Wengi kina Kevo wanakuja kuchukua pale.
Hadi Kevo ndo anaendaga huko.
Kevo sasa kuumwaga yule.
Ah?
Ah, Kevo alikuwa anaumwa, Kevo mbona nusu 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 tumpoteze? Akawa anakuja kuchukua dawa pale kwa sababu leo watu wengi ambao hawataki kwenda kupanga foleni huko madawa madonge makubwa makubwa kama magonjwa ya ukimwi na nini na nini.
Mm.
Wanakuja kwa blow pale. Wengi wengi, mimi nikikutajia mtaa huu watu wanakuja pale. Sawa.
Watu wa ukimwi.
Hao. Yaani pale ukimwi, watu wa TB, watu dada, watu wa mimba, nini wote unakutana na foleni pale muda mwingine. Brother, kwa sababu alikuwa mfamasia tu kawaida, akaenda akapiga tena shule, karudi pale saizi huyo. Safi kabisa.
Mambo yamenyooka.
Wamenyoka kina kama Nanga alikuja na demu wake pale. Tena mkali kwa sababu Nanga alikuja na demu wake pale, mimba kubwa.
Hmm?
Mimba kubwa kabisa. Lakini kwa sababu bro mkali kaja kaichomoa.
Na ukubwa.
Ah, yule mbona anaga nini? Yaani yule kasha kuiva saizi kwenye udaktari, yaani kishaiva. Yuko vizuri. Yuko vizuri.
Kwa una
Kuna teacher mmoja yuko hapo bro fulani hivi. Anakuja kuchoga dawa pale. Anachukua dawa. Pale hayo ndio mimi na kwa sababu afu hata hivyo mimi nikana bro anaonyesha hadi kwenye orodha madaftari wamejaa majina hivi. Kama mtani mtani hapo. Yaani ndio ukiwa unaangalia hivi, au tembee na mwanamke yote. Hapa mtaani hapo kote kumechakaa. Kumechakaa, watu wanakula dawa kama njegere.
Kwamba we upo naye kule au
Blaza mimi nipo naye. Blaza mimi nipo naye.
upo hospitali alipo?
Sio ni yuko hospitali. Yaani akitoka kule vitu vyote sana rudi nyumbani. Na mimi mara nyingi sinakuoga naye. Mimi hatui pamoja asubuhi hivi, yeye anaendelea kwa mishemishe zake, mimi kwa zangu mtaani. Lakini akirudi jioni kama kawaida tunakutana, yeye unakuta pale mzee wa kazi, kwa sababu sometimes huwa ananielekeza bwana. Muona mdogo wangu sijui akapalika palika na mademu mtaani hapa nini pameoza pameisha. Kwa hiyo unakuta ile kunieleza kwa maneno hivi unaweza kushangaa akaona labda sitamwamini. Wewe unaona, haya angalia daftari. Yaani wewe mtaani ndio maana nakwambia hivi unatakiwa ucheki afya yako haraka kwa sababu ni sehemu hii inayotuzunguka. Kwa hiyo unaweza ukaja ukaficha vitu vidogo, kumbe una kitu kikubwa, unakutana na blow pale unaanza dawa. Mbona watu wengi wanachukua dawa pale, watu wengi sana wanachukua dawa, wengi wengi. Yaani nikikutajia hata wewe mwenyewe huwezi kuogopa. Huwezi kuogopa. Kwa sababu wanaochukua dawa wengine pale ni watu wewe unawaamkia kabisa, unawaheshimu, wengine walimu, wengine sijui nini nini, wanakuja pale. Sasa wewe nani rafiki yangu?
Kwa yani huwaga anayemtibia yeye anakwambia.
Sasa mimi mdogo wake vitu vya kawaida hivyo, kwa sababu hataki nificha. Haya, kwa mfano sasa amekuja amemtibia labda mwanamke fulani, au kaja kuchukua dawa pale mwanamke fulani, kaja kanificha mdogo wake, nimetoka hapa mtaani nimemtongoza mwanamke, uone kama nimekufa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ananiambia tu. Ananiambia. Ananiambia, hawezi kosa kuniambia mimi si mdogo wake.
Yaani mtu akiwa mtaani yani lazima akwambie bwana fulani anaumwa kitu fulani ili mradi uwekea, si ndio?
Yeye yani si umakini, kwa sababu unaweza kukuta demu wako wewe tayari kesha ungua. Sawa, sasa kama ananificha mimi na mimi demu wako labda naweza nikawa namtamani, uone kama mimi nimekufa, unafikiri na yeye hajashiriki kuniua?
Basi hapo umesikia yangu.
Kwa hiyo wewe kama una nani sijui haya matezi dume nani nini umeona.
We hamna sehemu nyingine, labda sehemu nyingine.
Sasa hapo unaweza ukatumia umbali. Sehemu zingine zipo hapa, si mjini, sehemu kibao, lakini sasa utatumia gharama wakati blow hapo, afu kitu kingine ni utawala, kwa sababu hata mimi naweza nikakusindikiza bwana, ndugu yangu, rafiki yangu. Kwa hiyo kunakuwa kuna huduma fulani unaweza ukaipata tofauti na unakwenda sehemu nyingine. Sehemu nyingine zipo. Lakini je, utampata mtaalamu kama blow? Utampata mtu ambaye anaweza akakukea kama blow? Umeona?
Basi sawa, mimi umesikia Musa?
Yule pale blaza, hata watu wanawatibia wakubwa.
Musa, kuhusu blaza yako mimi naona tu basi. Ngoja tu nirudi nyumbani hivi. Mimi nitaongea na mama kama kuna dawa zozote hata za nanili nitumie.
Sasa hapo ndo utakokosea, kwa sababu kwanza utatumia gharama kubwa. Ukienda sehemu nyingine utatumia gharama kubwa. Blow at least hata sura yako anaionaga hapa mtaani.
Shida ni hiyo, anasema
Sasa wewe unafikiri haya, mtu sehemu kama Wananga yule, sehemu ule Wananga. Yule demu
yani shida huyo anasema vitu mtu anavyoumwa.
sasa anasema vitu vya muhimu, kwa sababu kama wewe una mtu kaka yako anakuja anakuficha, wewe si utakufa na maradhi?
Sawa, yani sio lazima ataje ugonjwa wangu kwa watu.
Sasa kwa mfano kama ugonjwa wako akinitajia mimi tu vya mimi nasema na kwa nani?
Wewe ujue ili wewe. Kama ndo hivyo tu friji lako aligandishi, mimi nikienda kupima afu wewe ujue inakuwaje.
Sasa mimi nitaongezea.
Musa. Mimi nitaangalia na miti yoyote tu ya kutumia au nitaenda huko huko mbali.
Tatizo anasema bro wangu.
Yaani issue sio kusema, yaani sio ni kwamba wewe unapona au vipi? Sasa akiniambia mimi tu haya. Mimi sasa jamani ameniambia mimi mmoja mimi. Sasa mimi nina matatizo gani?